Mimi nimemaliza mwaka 1989 darasa la saba hapa shule ya msingi, na eneo hili lilikuwepo likitumika tangu wakati ule, na hili eneo lilitengwa na wazazi wetu zamani likiwa linaonekana kubwa sana, lakini hawa wazazi walifikiria maisha ya baadaye ili kutunza rasilimali kwa ajili ya maisha ya watoto wetu ambao tukawa ni sisi, lakini hata sisi pia tumeshapata watoto ambao baadaye nao pia wanakwenda kulimiliki. Kwa hiyo ili eneo unavyoliona ni mpaka kwenye ile mibuyu kule, huko kote kulikolimwa huku, huko kote kulikolimwa huku mpaka kwenye ile mibuyu kule. Hapa tulikuwa na vikosi vyetu tulivyokuwa tumegawiwa kipindi kile, na vikumbuka baadhi ya vikosi tulikuwa kama na vinne, lakini na vikumbuka vitatu vilikuwa na majina ya viongozi wa zamani. Kulikuwa na kikosi cha Mkwawa, kikosi cha Milambo, alafu kikosi cha Kimweli na kingine cha nne sikikumbuki vizuri, lakini tulikuwa tumegawiwa vikosi kwa ajili ya kilimo. Na wakati ule tulikuwa tuna somo linaitwa sayansi kilimo na lile sayansi kimu. Sasa sayansi kimu ni maarifa ya nyumbani, lakini sayansi kilimo tulikuwa tukifika kwenye vipindi watoto tunatoka kwenda kujifunza. Na huo utaratibu wa kujifunza ni mpaka leo bado unaendelea. Wanasema ni stadi za kazi ambazo tayari watoto wanajifunza. Sasa huu utaratibu ambao umekuja, kwa kweli mimi kama mzazi kwangu naona ni maonezi makubwa sana kuja kuchukua eneo ambalo linakuja kutusaidia sisi baadaye na watoto wetu. Awali ya yote, wakati huyo mfadhili amekuja anataka kujenga hiyo sekondari, alikuja katika utaratibu ambao naweza kusema haukuwa sahihi, kwa sababu kiutaratibu anapokuja mfadhili lazima afike serikali ya kijiji, aonane na serikali ya kijiji, wakae wajadili, aseme dhamira yake kwa anayotaka kufanya na kijiji hiki. Baadaye watatoa kwenye mkutano, mkutano utakuja kubariki. Lakini ule mkutano ulitakiwa ufanyike kijijini kama mkutano wa kijiji, lakini waliitwa wazazi, na huwa kuna utaratibu wa kuita wazazi ambao wanahusika na watoto wa shule. Tena kipindi hicho ilikuwa ni kambi ya darasa la saba ambao sasa ni form 1. Walivyokuja ule sasa ndio uligeuzwa kuwa sasa mkutano wa kijiji. Na hata ukienda kwenye akidi ya ule mkutano ukikuta unauza kuta haitoshelezi, haikutosheleza kabisa. Lakini huo ndio ukatumika kama mkutano wa kijiji. Lakini pale pale kwenye mkutano kuna mjumbe mmoja alihoji, tumeitwa kuja kuambiwa kwamba kuna mfadhili anataka kutujengea shule, lakini mbona tunaona tayari magari yanaendelea kwenda, matofali yamesombwa na ujenzi unaendelea. Huyo mfadhili alikuja lini mpaka sisi leo tunakuja kuambiwa kuna mfadhili anataka kuja wakati ujenzi unaendelea? Lakini aliambiwa wewe ni shetani mpinga maendeleo. Kwa hiyo ikawa imechukuliwa hivyo, mfadhili akawa amesema kwamba wao wamekubaliana kwamba mfadhili atapewa eneo, lakini watu walisema kama nataka eneo, sisi shule hatuikatai, sekondari hatukatai elimu, tunakuja kujengewa jengo la sekondari sio mbaya, lakini swala la mfadhili kuchukua eneo la shule, kijiji kilikuwa na maeneo makubwa sana wakati ule, karibia ekari 600 kulikuwa zimetengwa pale, angeenda akatengewa kule sawa, lakini kusema kwamba yeye anajenga halafu apewe eneo la shule, ile ilikataliwa na mwalimu aliyekuwepo wakati huo na kamati yake ya shule. Waliandika barua ya kupinga wakaipeleka kwa mkuu wa wilaya ambaye alikuwa Mwanahamisi wakati ule, alishahamishwa, na hii kazi aliambiwa asitishwe, lakini bado ilienda kwenye kikao cha WDC. WDC nao wakaenda kubariki kwamba kama unahitaji kujenga kwa kufadhili kajenge, lakini kujenga kwamba utapewa eneo la shule hiyo haipo. Ukiona kwamba huwezi kujenga bila kupewa eneo, basi huo mradi achana nao. Lakini ameendelea. Baada ya kuanza serikali hii mpya hawajamkabidhi yeye, kaja kaanza kuweka bikoni, kaanza kulima. Watoto walishalima na karanga kabisa. Mwalimu amekuja mgeni, hajui kinachoendelea, anajua alivyokuja akakuta kuna eneo kubwa, akasema mimi nataka nianzishe miradi. Akabuni mradi tuanze kufuga mbuzi za shule, tulime, na akaanza na karanga eka 5 nafikiri alikuwa mplani kuzilima, lakini zile karanga zimelimwa. Kaja huyo mwezeshaji anasema eneo lake kazitindua, na mtakwenda kuziona kazitindua. Kwa hiyo eneo ambalo lilikuwa linategemewa kwa kilimo cha watoto hakuna, yani ni hakuna sasa hivi eneo la shule. Sasa tukitazama kweli eneo la sekondari linatakiwa liwe na majengo ya mabweni, linatakiwa liwe na viwanja, nyumba za walimu ambazo hizo zingekuja kwenye hili eneo analochukua. Sasa anakuja kutujengea sekondari halafu wao walimu wakakae kijiji jirani, watakwenda kukaa wapi? Mabweni ya watoto yatakaa wapi?
Sisi sekondari hatukatai elimu, lakini utaratibu waliokuja nao wa kuhodhi eneo la shule hatuko tayari, na ndio maana tumekuja sisi hapa kulisimamia na kuona kwamba hebu serikali tusaidie.
Sofia Aweso. Mimi kuhusu eneo la shule, kwa kweli kwa huyu mfadhili ambaye amedai kwamba anatufadhili ujenzi wa sekondari ili tumpatie eneo, sifahamu. Ninachofahamu mimi kwamba hawa wafadhili ni kampuni ya ASA ambayo ndio imefadhili huu ujenzi kushirikiana na ngazi ya serikali. Kwa hiyo huyu jamaa mimi simfahamu kabisa, na hili swala la kuchukua hilo eneo sisi hatupo tayari na kwamba hatuna taarifa yoyote.
Eneo hili ndo la kwake la mwezeshaji.
Kuweka kata na barabara
Huku mwenyewe.
Huyo mwenyewe ndo kalima
hadi wapi?
Mpaka kule
Na wakati eneo la shule.
Hapo kashalima mpaka na karanga za wanafunzi.
Majina naitwa Irene Mwenda, ni mwenyekiti wa shule ya msingi Mayamaya. Nimepata taarifa kuna wananchi wangu walikuja hapa, wazazi walikuja shule. Baada ya kuja shule wakakuta eneo la shule limemegwa. Ndio wakanipigia simu nikaja hapa. Na kuja kuangalia kweli nakuta eneo limemegwa, ila mimi sina taarifa yoyote kuhusu ile eneo kumegwa. Mimi kama mwenyekiti wa shule ya msingi Mayamaya nipo tayari kufuatilia hichi kinachoendelea katika shule hii kwa niaba ya wazazi. Nitafuatilia na nitajua nini kinachoendelea. Asanteni.
Ya serikali Sio ya kwako.
Ni kweli. Hilo swala sisi hatuwezi kufanya. Sisi tunafanya na huyu.
Ukienda mahakamani unaweza kushindwa.
Hizi bicons za gaa eneo zilikuwa ngapi kwani?
16. Zilikuwa 16 na sasa. Huyu bwana ndo anajua ziko ngapi.
Pamoja na zile kule au?
Zile kule sasa zile tumesema tuziache kwa sababu nagawa eneo la huku au la huku.
Maana ni za kwao.
Za kwao wenyewe.
Walileta wao.
Unwa.
Sasa ameshajikatia.